Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan yuko hapa. What a surprise!
Muda mfupi baada ya kuingia madarakani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika ziara yake ya kikazi jijini Mwanza alishuhudiwa akiondoa tozo za uingizaji wa nyasi bandia hapa nchini. Kwa mara ya kwanza mashabiki wa soka nchini walishuhudia amiri jeshi mkuu wa taifa hili la Tanzania akihudhuria dabi nambari 5 Afrika, dabi yenye mvuto na historia ya kipekee duniani kote, dabi ambayo inaanza kwa amani na inapomalizika wengine huwa na furaha, wengine vilio, wengine vicheko. Hapa naizungumzia dabi ya Kariakoo ya watani wa jadi Simba na Yanga.
Prosper Kiptennis Vista! Oh my God!
Dr. Samia kupitia Baraza la Michezo nchini BMT ameagiza kusimamia gharama za timu zote za taifa zinaposhiriki michuano ya kimataifa, na pasi na shaka hilo limetekelezeka, ambapo Tembo Warriors, Tanzanite Girls, timu ya masumbwi na nyingine nyingi zinanufaika na mpango huo, huku Taifa Stars wakiwa ni vinara, ambapo serikali inasimamia gharama zote za kocha wa timu ya taifa. Lakini mara kadhaa Rais Samia amekuwa akitoa ndege kuwasafirisha nyota hao wa taifa. Mama ameahidi kitita cha shilingi milioni 500 ya zawadi kama timu hiyo itafuzu AFCON, ambapo kwa sasa inashika nafasi ya pili huku akibakisha mchezo mmoja dhidi ya Algeria. Unakumbuka zile shilingi milioni 5 kwa kila goli lililofungwa na Yanga au Simba kwenye hatua ya makundi michuano ya CAF, na akatimiza ahadi yake. Lakini mama akaona haitoshi, akaongeza dau hadi shilingi milioni 10 kwa hatua ya robo fainali na nusu fainali, na akawasafirisha mashabiki lukuki kwenda kuwapa motisha Dar es Salaam Young African, watoto wa Jangwani almaarufu Yanga, ili wasijihisi wanyonge kwenye ardhi ya ugenini. Hakuishia hapo, akaweka ahadi ya shilingi milioni 20 kwa bao litakalofungwa fainali na kutoa ndege kubwa kuwasafirisha wananchi kuelekea Algeria kwenye fainali yao ya kwanza ya kafu tangu klabu hiyo ianzishwe, na akawaita Ikulu kuwapongeza kwa hatua walioipiga. Pamoja na hayo yote uliyoyasikia, kivumbi hiki hapa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa mgeni rasmi katika kilele cha Simba Day itakayofanyika Jumapili Agosti 6, 2023. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba SC wameandika: "Karibu kwenye kilele cha wiki ya Simba. Karibu Simba Day. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakushukuru na tunakukaribisha kwa furaha kubwa isiyo na kifani. Kwa kipekee kabisa tunakushukuru sana kwa mchango wako mkubwa kwenye sekta ya michezo na maendeleo ya taifa kwa ujumla." Naam, atakuwepo Benjamin Mkapa kuwashuhudia Simba wawakilishi wa Super League wakiufungua msimu wao mpya wa mashindano 2023-2024. Semeni nyie jamani, tukisema sisi mtasema mengi sana. Huyu ni Bi Mkubwa na sisi tunaitwa Bi Mkubwa Tanzania.